Baada ya jopo kazi la kutathmini mtaala wa umilisi na uzamilifu almaarufu CBC kuwasilisha mapendekezo yake kwa Rais, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameahidi kwamba wizara yake itayatekeleza na kufanikisha mtaala huo. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa bweni kwenye shule moja ya upili Kuria Mashariki, waziri alibaini kwamba tayari mikakati imewekwa ili ifikiapo Januari mwaka 2024 mapendekezo hayo yawe yametekelezwa.
Working Party has come up with quite a number of recommendations, recommendations which others we are administratively making sure that we implement those particular recommendations with immediate effect. Right?
Jopo kazi hilo lilipendekeza kupunguzwa kwa idadi ya masomo kwa wanafunzi, gredi ya kwanza hadi ya tatu ikisalia na masomo 6 kati ya masomo 9. Wanafunzi wa gredi ya 4 hadi gredi ya 6 wakipunguziwa masomo kutoka masomo 12 hadi masomo 8, nao wale wa sekondari ya daraja la chini wakisalia na masomo 9 kati ya masomo 14.
The recommendations that were made by Kenyans were that our children were being so much overloaded, so that has now been reduced almost in each and every level, and that one we are implementing with immediate effect, and we have issued a circular of that effect that each and every school, each and every principal, and all of us should be able to know the number of running areas that we are supposed to undertake at each and every level.
Wizara ya Elimu pia inashirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ili kufanikisha mafunzo ya kidijitali kupitia ujenzi wa maabara za kidijitali na taasisi za mafunzo ya kiufundi.
Key to the kind of problem that we have as a country, and that's why we are cooperating and partnering with my friend Ogwaro to make sure about the digital apps. I'm providing the infrastructure. That is the institution known as the TVET institutions, and my brother is providing the software, coming up with the computers, so that we are able to give our young people the necessary competencies and skills.
Faith Ndeto, Undugu TV.